Moja ya eneo ambalo lilikuwa linawasumbua Simba kwa misimu kadhaa kama tunakumbuka ni eneo la kiungo mkabaji. Simba alisumbuka, alihangaika Afrika yote hii, kumbe dawa bado iko Tanzania hapa. Na Tanzania kuna baadhi ya wachezaji ambao walichukuliwa kama kina Busamadu kama unakumbuka. Kuna wachezaji wengi walikuja lile eneo wakashindwa. Lakini pia wakati anaondoka Inonga na kuangalia beki mwingine mzawa ambaye anaweza kachukua nafasi, lakini na mabeki wa nje, jina la Abdulrazak Hamza hata kwenye masikio ya watu halikuwepo. Lakini pia kama unakumbuka ilikuwa ni issue ya Lawi, Lawi ikaenda ikapotea. Je, hawa mfano kwa Kagoma tumemuona akiwa, tumeona uwezo wake akiwa na Singida. Lakini level ya Kagoma ya hivi sasa na wao wa Geita ni tofauti kabisa.
Tangu akiwa Geita.
Hapo ni tunaweza tukamweka Fadlu katika kutengeneza wachezaji au ni determination yenyewe ya mchezaji sasa nimeshafika klabu kubwa. Maana kuna wengine nafasi hizo hizo tuliwaona sehemu nyingine wakiwa vizuri lakini wakaja Simba wakafeli. Hapo unaiweka vipi kwenye player development kwa coach?
Jibu nitakalolitoa nahisi nitakushangaza wewe na wanaosikiliza. Hakuna utofauti wa Kagoma wa Simba na wa Geita na wa Singida. He's the same player. Ndio maana mara nyingi watu wanasema Ambangile linapokuja swala la makocha unapenda sana kuwatetea. I mean, makocha wanafanya kazi ngumu sana. Moja ya kazi ngumu ya kocha ni kumplatform mchezaji, yani kumwekea mazingira mchezaji kulingana na sifa zake. Hakuna kitu ambacho Fadlu amekifanya kukiongeza kwa Kagoma zaidi ya kuangalia sifa zake na kumwekea mazingira ambayo yataonesha sifa zake na kuficha madhaifu yake. Fadlu amemweka Kagoma katika position ambayo hatakiwi kupiga long passes za kutosha, kwa sababu ndio weakness yake. Kamweka katika position ya kupiga a 10 meters passes only, pasi za mita 10 mpaka mita 8, hapo hapo pasi salama.
Pasi salama.
Na ndio maana wewe hata ukienda kutafuta takwimu zako unaweza ukakuta Kagoma amecomplete asilimia 80 mpaka 90 ya pasi.
Tunarudi.